Shukran sana Brian Obuyo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa tunavuka moja kwa moja hadi kule kaunti ya Tana River. Mwenzangu Frida Mwaka aendelee na taarifa za NTV Weekend. Usukani kwako Frida.
Naam, asante sana Nuru Abdulaziz. Bila shaka mtazamaji, karibu hola tuangazie mkurupuko wa taarifa. Na wakulima katika mashamba ya unyunyiziaji maji mashamba ya Bura katika kaunti ya Tana River wanakabiliwa na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameathiri sana mazao yao mashambani, na wanasema kabla ya mvua kunyesha ukame ulikuwa umewaandama pakubwa. Mwanahabari wetu kanda ya Pwani Kevin Mutai alizuru Bura na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mradi wa unyunyiziaji maji mashamba eneo la Bura, kaunti ya Tana River una zaidi ya ekari 12,000 za shamba ambapo wakulima hupanda mimea kama mchele, pojo, tikiti maji na hata vitunguu miongoni mwa mengine. Lakini hapa wengi wamefurahia kilimo cha mchele aina ya Komboka ambacho kimewavutia wakulima kutoka Mwea, kaunti ya Kirinyaga, ambao sasa wamekodisha mashamba hapa Bura. Wanasema Komboka ni bora kuliko pishori.
Ilikuwa inavunjika sana pishori ya soa, hebu tuseme. Lakini Komboka yenyewe ni mchele ambayo inavumilia joto, inavumilia jua kali, yenyewe ni nzuri. Ukikata mara ya kwanza ya hiyo ikitoka wanga inarudi ya pili, unaweka mbolea na maji inaendelea, unatoa, unaweza weka mpaka ya tatu na bado itakuwa na mazao mzuri.
Kuna zaidi ya wakulima 1500 wanaohusika na upanzi wa mimea tofauti hapa Bura, ila tu kuna changamoto mingi wanazokumbana nazo na hivyo basi kuathiri shughuli zao za kawaida.
Sasa usiku hakuna kulala, zinaharibu kitu. Sasa wewe usiku unaingia huko kwa shamba na mtungi unangonga unangonga, wewe unalala mchana hivi.
Kuna hata wafugaji ambao wameacha mifugo na kuingia kwenye kilimo kutokana na athari za ukame.
Ukame, hawa wanyama walikuwa wakikufa sana kama mbuzi na ng'ombe, hawawezani sana na ukame. Kwanza ng'ombe, ikabidi tuingie kwa ukulima, tujaribu kupia.
Mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha kupungua kwa maji mto Tana na kuwa tatizo kwa mamlaka ya unyunyiziaji maji mashamba wakati wa kusambaza maji.
Wakati maji imepatikana kwa njia inayofaa, shamba moja inaweza toa mpaka magunia ya 40 ama 45. Lakini kwa sasa kwa hiyo muda kulikuwa na shida ya maji, mazao imepungua kabisa. Kwa saa hii tunatoa kutoka 25 30, mwenye ametoa nyingi sana sana ni 35.
Ekari 1.5 ya shamba inakodishwa kwa shilingi 15,000 kwa miezi mitatu eneo hili, wengi wakizoa maelfu ya pesa baada ya kuuza bidhaa zao. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Tana River.